E bana, kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na tumefika maeneo ya Temeke hapa karibu na Sabasaba, and of course ni kufahamu ama kutaka kupata maoni ya watu vile ambavyo wanafikiria wa kuelekea msimu mpya wa ligi kama ambavyo nimekwambia, lakini pia tunafahamu kwamba kwa sasa tupo kwenye usajili na ni kitu ambacho kimeteka hisia za watu wengi sana ambao ni mashabiki wa soka ama mchezo pendwa kabisa kunako ardhi ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Young African pamoja na Simba wanafanya usajili uliotukuka. Kati Yanga tayari wameshatambulisha majina manne makubwa kutokea kimataifa, lakini pia wamemuongezea mkataba mchezaji wao Shaibu Ninja. Vile vile pia Simba hii leo wamemtambulisha Okra, lakini pia tayari wameshasajili majina mengine wakiwemo kina Habibu Aji Kyombo. Hapa nimekuja maeneo ya Temeke na nimekutana na pia na baadhi ya watu ambao wanapenda soka kweli kweli. Mambo vipi wazee?
Shwari shwari basi, niambie.
Bana, kama kawa.
Safi kabisa.
Jina nani?
Faisal.
Faisal.
Naam.
Jina nani mwanangu?
Sugar Boy.
Sugar Boy.
Yeah.
Jina kabisa lile kwenye cheti mimi nalitaka.
Jina la chini cheti na unaweza ukaniita Ima.
Ima.
Eh.
Okay, poa Ima. Nyinyi mashabiki wa Simba au Yanga au kila mtu hapa mmegawana?
Sisi wa kimataifa.
Wa kimataifa ni wapi?
Young African.
Na wewe?
Mimi Mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
E bana, tunaona mmesajili vizuri na kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kurejea kwa Morrison. Watu wanaona kama aliondoka vibaya na pengine hakupaswa kurejea kunako klabu yenu. Mnafikiri ni sahihi kurejea kwa Morrison? Nikianza na wewe Ima.
Morrison ni safi, amerudi alipo sehemu husika. Kule alikuwa ameenda kuchallenge tu, lakini kule sio sehemu ya kazi kule. Kwa sababu hawakumsajili, kwani walimsajili? Ah, wale walikutana naye tu.
Ah, sio.
Eh.
Okay, na tunaona Simba na wenyewe wanafanya usajili mzuri. Tumemwona Okra leo. Nasikia ni bonge moja la player, yani profile yake ni kubwa sana. Pengine unafikiri itawasumbua Young African kwa msimu ujao?
Hatuna wasiwasi kabisa katika hilo kwa sababu usajili wa Simba ni pesa za Ahmed Ally. Hawana usajili wa Simba ni pesa za Ahmed Ally. Okra ni tunamjua vizuri, alikuwa mwosha magari na hawezi kuja atutishi chochote.
Kwani Mose anasajili pale?
Mo bado hajaanza kutia pesa, bado hajaanza kutia pesa, wanawasikilizia kwanza Simba. Sasa hivi ni pesa za Ahmed Ally ndio zinazotumika usajili wa Simba.
Ah, bana Ahmed Ally ana pesa kiasi hicho mpaka kufikia kusajili wachezaji Simba?
Ndio wachezaji wenyewe wa kawaida tu baza. Wachezaji wa kawaida tu.
Kwa hiyo unavyoona usajili wa Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti.
Tofauti baza. Sisi tuko kimataifa zaidi. Hapa kibongo si hamna timu inatufunga baza. Sisi tumeshindikana. Eh,
Unaona kuna mchezaji anaitwa Patrick, anaitwa Firi, Moses Phiri.
Moses Phiri. Tunampata vizuri, hawezi kutusumbua mbele ya BM3, BM333 sasa hivi tunamuita. Kwa hiyo hatuna mashaka na yeye.
Kwa hiyo unataka uniambie wachezaji ambao mmewasajili kina Lazarus Kambole. Kambole tunaona alifeli South Africa lakini mmemchukua wananchi. Unafikiri atakuja kuwasaidia pengine naye pia?
Ya, hatuna shaka katika hilo. Ligi ya nyumbani hapa ni ligi ambayo tumeizoea na sasa hivi kimataifa ni mjuzi zaidi, ndio maana tumeamua kumchukua.
Unafikiri mmeongeza wachezaji kadhaa na mmemaliza ligi bila kufungwa kwa msimu uliopita. Unafikiri kuongeza wachezaji inaweza mkamaliza tena ligi bila kufungwa pengine kwa msimu ujao?
Hatuwezi kutabiri sana kwa sababu mpira ni matokeo na mpira ni dakika 90 na sasa hivi tumefocus sana kwenye kimataifa. Hatujajua na timu nyingine za hapa nyumbani zimejipanga vipi, kwa sababu naona usajili ni wa hali ya juu, hasa hapo wamesajili vizuri. Simba nao ndio kama hivyo wanasuasua japokuwa pesa ni za Ahmed Ally, lakini nao wanajitahidi. Kwa hiyo hatuwezi kuweka malengo ya moja kwa moja kwamba tutatoka bila kufungwa.
Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, watu wameongea sana usajili wao kwamba ni wa kawaida, wachezaji wa kawaida alafu pengine wamesajiliwa na Simba. Iko upande wako mionaje?
Ndio hivyo ninavyokuambia kwamba Simba pesa wanazotumia sasa hivi ni za Ahmed Ally, kwa hiyo hawana uwezo wa kusajili ma professional players. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida kusema ukweli.
Okra muuza maji.
Okra muuza maji.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Hapo, asante ndugu yangu.